Habari zinazoendelea sasa hivi kunako mchezo wa ndondi nchini Tanzania ni zinamuhusu bondia Mfaume Mfaume ambaye amevunja ukimya baada ya kuondolewa kwenye orodha ya ngumi kitaifa na kimataifa hivi karibuni. Mfaume ambaye ni nahodha wa kambi maarufu kabisa ya ndondi nchini Tanzania Knuckles ameondolewa kwenye orodha ya ubora wa mabondia kwa mujibu wa mtandao wa ngumi za kulipwa duniani, yani Box Record. Na Box Record inamtaja Mfaume kuwa bondia ambaye achezi mara kwa mara ndondi, huku ikimuondoa kwenye nafasi ya kwanza nchini katika uzani wa mido na kumfuta kwenye viwango vya kimataifa. Na mnukuu kwa kusema, "Naamini nitarudi na nitakuwa bora zaidi," aliyasema hayo Mfaume Mfaume alipohojiwa na gazeti moja kubwa kabisa Tanzania la Mwana Sport katika kile ambacho kinachoendelea. Na akaendelea kusema kwamba changamoto za kutokupigana muda mrefu ndizo zimechangia kufuta kwenye viwango vya kitaifa na kimataifa katika mtandao mkubwa wa ngumi za kulipwa duniani, yani Box Record. Mabondia ambao pia wameondolewa katika mtandao huo ni pamoja na Ali Maugo, lakini pia ameondolewa Jafet Kaseba ambaye pia tunafahamu yeye naweza kusema sasa hivi amekuwa ni mwalimu wa ndondi na ajihusishi kabisa na ndondi, licha ya kuwa ashaye kusema kwamba kwa mtu yeyote ambaye atataja pambano basi ni swala tu la kuzungumza, lakini ni kwa muda kama unafahamu Jafet Kaseba yeye hajaingia ulingoni. Kwa hiyo hiyo ni taarifa inayozungumzika hivyo kutokana na kile ambacho kimemkuta bwana Mfaume Mfaume kwa yeye kuweza kutolewa katika mtandao wa ngumi za kulipwa duniani, yani Box Record. Mara ya mwisho bondia huyo Mfaume Mfaume alipigana ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 4 2021 alipokutana na mpinzani wake Rizvan Alknov na kupoteza pambano hilo kwa technical knockout. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kupigana bondia huyo Mfaume Mfaume. Mchezo wa ngumi ukiutazama ni mchezo wa harakati, yani unabidi kuweza kuangalia namna gani basi unakaa kujipanga na kuingia ulingoni ili kuweza kutetea taji lako, lakini pia kutetea nafasi na rekodi zako ambazo umezishikilia ili kuwa katika mwendelezo mzuri wa wewe kuweza kupata deals ambazo ni mapambano pia. Ndio maana unamshuhudia bondia Hassan Mwakinyo anapambana kweli kweli kule nchini Marekani kuweza kukaa katika level ambayo yeye anaitamani. Je, unahisi kwamba mabondia wengine kama kina Mfaume Mfaume kuna namna wao waweze kutambua namna gani boxing sasa hivi inavyotaka, na ndio maana pia mambo kama haya wakuta, lakini una lipi la kuzungumzia katika hili ambalo limemkuta bondia Mfaume Mfaume? Dondosha maoni yako hapo, lakini usisahau kushare na kucomment na kulike page yetu, lakini pia kusubscribe kuweza kupata habari za kimichezo za nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.